Naam, ukisikia ile ngoja ngoja sasa imefikia hitimisho, ama tuseme hayawi hayawi yamekuwa ni tayari sasa. Bwana Harmonize ameamua kuvunja ukimya bwana na kuonyesha dhahiri kwamba alichoahidi watu wake basi kinaenda kutekelezwa hivi karibuni. Najua wengi tulikuwa tunasubiri kuona ni chupa la namna gani ambalo litakuja. Tunafahamu project ya mwisho kuitoa Harmonize kwa sasa ya kwake yeye kama yeye ni Miss Bantu, ambayo amemshirikisha mwanadada mmoja matata kutoka kile huko Caribbean bana, Jamaican. Kuna voice moja matata inaitwa Miss Bantu. Sasa leo rasmi amezungumza jambo hili ambalo nadhani mashabiki zake sasa watakamka wakula na kujua ni kitu gani kinachokuja, japo mara nyingi akiannounce ni vitu ambavyo huwa anaenda kufanya kweli. Siku hizi Konde Boy so yule wa kuongopa ongopa bwana, wa kuweka ahadi zisizotimia. Sasa amekuwa ni mtu ambaye yuko straight na ameendelea kufanya kazi zake poa sana. Sasa leo ameshare na sisi videos ambazo zinamuonyesha akiwa location na ameonyesha background tofauti tofauti. Kuna background nyeupe tumeiona, background nyeusi tumeiona, lakini pia tumeona iko setup za maana, lakini pia tunaona iko location moja amazing, na anaonyesha dhahiri kwamba kuna ujio wa Miss Bantu kwa sababu ndo ngoma ambayo inasikika, afu yeye mwenyewe anaonekana kabisa akiishuti. Sasa makubwa ambayo ameahidi kuonekana ama kutokea katika video hiyo ndiyo ambayo amenifanya mimi leo nisogee karibu na wewe na kukujulisha ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya, na si ajabu tunaweza tukashuhudia kumuona tena Kenny, director Kenny akiwa ndani ya hilo chupa na ikawa ni mwendelezo wa kufanya vichupa vikali kati yake yeye na Harmonize. Lakini pia sambamba na hilo, video ambayo ameshirikishwa na Abigail Chams, ile Closer, mapema hii leo imeachiwa pia. So Harmonize utakuja kugundua huku ana shoot ya kwake na kule tayari mzigo Closer, bonge moja la video kama movie hivi limeshaachiwa. Hizi ni ngoma mbili ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa muziki nchini Tanzania, basically wale wafuasi wa Konde Music Worldwide, kwa sababu furaha yao kubwa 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 kabisa ni kuona na kushuhudia ama kumuona Harmonize akiachia vitu vikali. Sasa leo alishare mapema video ambayo inamuonyesha kwanza akiwa gym, yeye pamoja na mpenzi wake, mchumba wake Kajala. Walionyesha vitu vingi sana ambavyo huenda mimi na wewe tunatamani kuvifanya na watu wetu wa karibu, baada ya zoezi na stuff kama hizo. Baadaye akaja akatuonyesha tena akiwa location tayari kwa ajili ya kushoot ngoma ambayo inasikika ni Miss Bantu. Nikukumbushe ni moja ya nyimbo ambayo nayo ilienda mbali sana, audio iligonga viewers wa kutosha YouTube. Baadaye akaja akaachia lyrics video na tena saizi anaenda kuachia official video. So utakuja kuona ni project ambayo itakuwa na mazao matatu. Hii ni kutokana na ukubwa wake, of course wengi walimsifia sana Harmonize kuanzia kwenye kubadilika, namna ambavyo ameswitch mle ndani, uimbaji wa kikubwa kabisa, ngoma imepoa, lakini pia alivyoitendea haki na kuonyesha dhahiri kwamba yes, yeye ndiye mmiliki wa Miss Bantu. Ni moja ya nyimbo ambayo imebeba mashabiki wengi sana mle ndani, hata watu wazima wanaipenda kwa sababu imepoa, lakini pia unaweza kuwa umetulia nayo ndani, unamubebe, unaweza pia ukaisikiliza kwa uzuri kabisa. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Abigail Chams ama maarufu kama Abby Chams katika mahojiano ambayo amefanya na waandishi wa habari tofauti tofauti kuhusu Harmonize, alisema yeye anachojifunza zaidi kwa Harmonize ni ile hard working spirit, kwamba ni mtu ambaye anapenda kupiga kazi sana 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 sana, na hii inakuja kuthibitishwa na yeye mwenyewe. Utamwona leo yuko location, kesho yupo kwenye show, huyu saizi yupo zoezini, kesho yuko wapi? Na alishathibitisha kwamba saizi kwa sababu tayari ameshamkabidhi Kajala mambo yote, utawala na mambo yote ambayo yanamhusu yeye kuhusiana na music collaboration, sijui ushirikiano na stuff kama hizo, zote zinamalizwa na management yake chini ya Kajala. Basi watu wakae kwa kusubiri na kutarajia vitu vizuri kutoka kwake. Sasa kingine ambacho amekiahidi kuwepo katika hiyo video ya Miss Bantu. Hehe. Ndugu mpenzi mtazamaji, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video ili uweze kujua ni kitu gani hicho ambacho watu wengi wanatarajia kukiona. Lakini pia usahau subscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, huku Instagram ukitufuata ama ukitufollow kwa jina la Hatua TV. Sasa asilimia kubwa ya watu wanamuona Miss Bantu ni mwanadada ambaye ni mchumba wake kwa sasa, Kajala Frida Masanja, ambaye ndiye wanayemtarajia kwa kiwango kikubwa sana kwamba anaweza kawa ni sehemu ya video vixen katika video hiyo.
Of course inaweza ikawa hivyo kwa sababu Miss Bantu ni kama inamhusu yeye moja kwa moja. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho watu wengi wamekizungumzia ni kwamba Harmonize ameonekana mara nyingi sana akipiga gospel, nyimbo ambazo ni za dini, lakini pia imani ya Kikristo, na kubwa zaidi ni kutokana na ukweli kwamba yeye asili yake ni Muislamu na mshu wake ni imam kabisa msikitini, na ni Muislamu safi kabisa, lakini haimaanishi kwamba anashindwa kuishi na Kajala kwa sababu wao tayari wameshapendana, na ndio kitu ambacho wengi tuna kitu cha kujifunza, huku wengine wakitarajia kuona kwamba huenda Harmonize akashutia hiyo ngoma katika maeneo ya kanisa, kwa sababu amekuwa akizungumza mara nyingi, na leo wakati anaenda location alipishana na gari ya mke wake ama gari ya mchumba wake Kajala, na akasema amepishana naye maeneo haya, na huku akawa amemrecord bila Kajala kufahamu. Mwisho wa siku ikapostiwa video na kwenda vile vile. So watu wengi wanasema kwa namna maisha ambayo amekuwa akiyaishi, karibu ambao upo saizi na support kubwa, huenda tunaweza tukamuona Kajala kama video vixen ndani ya ngoma hiyo, huku wengine wakisema ni bora Kajala abaki na majukumu yake yale yale ambayo amepewa, amwache Harmonize atafute tu video vixen wengine ili ngoma izidi kuwa kubwa na ya utofauti mkubwa sana sana sana. So bado tutaendelea kusubiri nitakuwa ni video ya namna gani na kutakuwa na ubora kiasi gani ndani ya hiyo video, lakini tayari ameshatuonyesha background tofauti tofauti, mfumo wa video itakavyokuwa na namna ambavyo video itaapia. Ni kitu ambacho kiuhalisia tusiwe na maneno mengi, tusubiri kitakapotoka. Ya maana mambo mazuri huwa hayahitaji haraka sana. Eti ndugu yangu, wewe unatarajia kuona kitu gani hasa kwa namna unavyomfahamu Harmonize na namna ambavyo amekuwa akiintroduce project zake? Unatarajia nini hasa katika hii video ya Miss Bantu?
Kwanza kabisa naweza nikasema kitu kimoja kwamba sawa, Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanapambana, wanajua nini ambacho anakitaka, lakini kwa namna moja ama nyingine pia naweza nikasema Harmonize bado hajafahamu kitu gani ambacho anatakiwa aweze kukifanya kwa wakati mwafaka.
Kwa nini labda?
Kwa sababu tumeweza kuona hapa kati ameweza kuachia ngoma kadhaa hivi. Naelewa, najua sometimes kuna ngoma Harmonize anaziachia alafu design kama zinakuwa hazipewi support kubwa. Ushaelewa vizuri? Yaani unakuta amefanya hii, amefanya ile, amefanya ile, mwisho wa siku kuna ngoma ambayo inawezekana ikawa kali afu ikaonekana kawaida kutokana na mwenyewe namna ambavyo anakuwa project zake na anaachia bila mpangilio.
Anaachia project.
Sina maana kumlaumu, lakini tukirudi katika swali lako kwamba naiona vipi hiyo ngoma video ya Miss Bantu, naweza nikasema kitu kimoja kwamba tumwachie yeye. Kwa maana yeye ameamini kwamba anachokifanya ni sahihi, atakachokifanya ni sahihi na anachoendelea kukifanya ni sahihi. Basi usubirie kwenye hiyo video, sababu mimi sijaona. Labda ningeona ningesema labda nielezeni nichambue, lakini kwa sababu ni ngoma ambayo ni video ambayo inasubiriwa, tusubirie tuone nini ambacho yeye mwenyewe amekifanya. Mimi sijui chochote kile cha kuweza kuzungumzia hapa, ila tu ukweli uzungumzwe.
Yes.
Harmonize kuna baadhi ya vitu ambavyo anakosea, kwa sababu yeye ni msanii ambaye anapewa sikio sana, lakini katika mashabiki 100 usitarajie kwamba kila shabiki atakuwa na muda kusikiza kile ambacho amekiachia kwa siku ya leo. Mwingine atakuwa na muda kesho, kesho kutwa, mtundogo, mpaka mwaka.
Mpaka mwaka kabisa.
Sometimes unasema ah, ngoma hii unajua vile. Sasa wewe mwenyewe YouTuber, natumaini kwamba kuna baadhi ya video zako ambazo umeposti mwaka jana, lakini mpaka leo hii utakuta mtu anakuja kucomment like kitu ambacho kimepostiwa leo. Hii ina maana kwamba kuna mashabiki wengi, lakini sio kila mmoja ataangalia kwa wakati mwafaka.
Muda mrefu.
Kwa hiyo ni bora kwanza angejaribu kuforce kitu kimoja kwanza kwa nguvu zote, mradi ikiweza kupata nguvu ya kutosha, and then aanze kufanya kitu kingine.
Yeah.
Ameweza kufanya kazi na Abby Chams, mwanamke ambaye naweza nikasema ana ukubwa wake, si kwa udogo wa umri, ila ana ukubwa fulani hivi katika nafasi ya industry ya muziki wetu Tanzania.
Yeah. Nafasi kwenye game.
Abby Chams ni msanii, naweza nikasema ni msanii, sijui nimweke chipkizi, sijui nimweke underground, sijui kwenye underground nimtoe kabisa.
Chipkizi.
Ni chipkizi, msanii mmoja ambaye naweza nikasema ana balaa kubwa sana. Lakini ngoma hii imeweza kuachiwa siku kadhaa zimepita, lakini leo tunaanza kuona teaser mbalimbali za video, umeona kitu kama hicho.
Na video imeachiwa leo saa 6 mchana.
Afu leo tunaanza kuona teasers mbalimbali za Harmonize akiwa location. So ina maana gani? Ina maana kwamba sometimes maybe Harmonize mipangilio yake haiko sawa katika kazi. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii video inayokuja ni kubwa, lakini baadaye inawezekana tukaja kuiona kawaida kwa sababu atatuletea kitu kingine kwa haraka zaidi.
Kama anambinyia dogo.
Sielewi, ila acha tuangalie nini ambacho kitatokea. Labda kama una swali lingine niulize.
I say hayo nadhani inatosha, na hayo ni maoni ya moja kati ya wadau wa muziki ambao tumekuwa nao. Vipi wewe unalizungumziaje na una maoni gani? Acha comment yako hapo chini ili tuende sambamba kabisa. Hatua TV with you everywhere.